Alitangaza amri juu ya Babeli na watu wake waiabudu sanamu iliyosimamishwa katika uwanja wa Dura. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego walipokataa kuabudu sanamu, kwani walimwomba Mungu muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, ndiye aliwaokoa, aliye na nguvu na uwezo wa kusikia shida zao.
Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia. Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri. Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia. Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri.
Stefano akapigwa kwa mawe na hadi alikufa kwa sababu ya kweli. Alinena habari zake Mungu wa mbinguni, zikawagusa mioyo na kuwachoma. Ndipo wakasemezana, mtoweni nje na apigwe kwa mawe hadi kufa. Ndipo Stefano akaanza kumwita Bwana katika wakati huu mgumu. Stefano akapigwa kwa mawe kwa sababu ya kweli ya Mungu hadi kufa. Bado aliwaombea watesi wake katikati ya maumivu makali sana.
Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia.
Atakusikia Bwana.
Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri.
Tenga nafasi mpendwa,
Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia.
atakusikia Bwana.
Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri.
Nawe ndugu, je, wapata nafasi kuzungumza na Bwana japo kidogo unapokuwa safarini na katika kazi zako? Je, unaongea naye Bwana? Unapopatwa na shida unamuita nani na kuongea naye kwa msaada? Hata majirani zako, je, unawaombea? Unapokumbuka kuongea na Bwana, piga magoti, shukuru Mungu kwa magumu yote upitiayo kwa kila wakati, kama vile Stefano alivyomwita Bwana katika wakati wake mgumu. Na wewe
Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia.
atakusikia Bwana, atakusikia Bwana.
Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri.
Tenga nafasi mpendwa,
Tenga nafasi mpendwa ya kuzungumza naye Bwana wako, umwite wakati wowote, popote yu karibu atakusikia.
atakusikia Bwana, atakusikia Bwana.
Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia.
Jibu, yeye Bwana anakusubiri.
Tenga nafasi mpendwa,
Tenga nafasi, mpendwa, ya kuzungumza naye Bwana wako wowote, wakati wowote, popote, yu karibu atakusikia. Wakati wa shida, wakati wa raha, mwite Bwana atakusikia. Umweleze shida zako atajibu, yeye Bwana anakusubiri.